Ni tarehe 24 Mei 2021. Assalamu alaikum mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hususan mtazamaji wa Kumekucha Kishindo. Nikwambie karibu, na hii ni sehemu ya mwisho ya safari ya Kumekucha, safari ambayo tulianza majira ya saa 12 kamili asubuhi. Mengi umefahamu ambayo ilikuwa katikati hapo mpaka hivi sasa tutakwenda katika tamati ya Kumekucha, ikiwa tuko katika sehemu ya Kumekucha Kishindo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Maulid Kambaya ambaye nakualika tuwe pamoja mpaka tamati ya Kumekucha Kishindo kwa siku hii ya leo. Lakini pia mgeni wetu hii leo ni Joel Matiku, ni msanii wa maigizo, jina maarufu katika mitandao huko, ajulikana kama Photogenic Mtoto. Jina lake maarufu ambalo alitumia katika kazi yake hii ya sanaa. Anafanyaje kazi yake inakuwa namna gani? Kupitia Kumekucha Kishindo basi utapata ufahamu mengi kwa siku hii ya leo. Lakini nikwambie Kumekucha Kishindo ni kipindi ambacho huwa kinahusu vijana katika nyanja tofauti tofauti, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni. Ndio maana katika utamaduni hii leo tupo na Joel Matiku. Kama ambavyo unafahamu utamaduni na sanaa iko ndani yake humo, ndio maana leo tupo naye, tutafahamu mengi. Kama kuna kijana anapendelea mambo ya sanaa ama bora anapenda kujiunga kuwa msanii na kufahamu mengi harakati ziko namna gani, bila shaka jawabu lake itapatikana hii leo. Tuko na Joel Matiku. Lakini kabia ni kwa ushirikiano mzuri wa mafuta ya kupaka ya Comfy. Mafuta haya yanatunza ngozi yako, yanafanya uwe na muonekano mzuri, lakini pia yanalinda ngozi yako, na mafuta ambayo unaweza ukapaka asubuhi ama mchana ama jioni ama hata muda wa kwenda kulala unapaka. Lakini pia mara baada ya chakula unanawa mikono na kaosha mikono yako, unapaka mafuta ya Comfy. Yanakufanya uwe huru kujitokeza popote pale ukiwa na ngozi ambayo hakika inakuwa iko mutulibu kabisa, yani safi. Tumia sasa mafuta ya Comfy. Joel, karibu sana studio hizi za ITV Superbrand Afrika Mashariki.
Asante sana brother.
Na kabla ya kuzungumza mengi na kujitambulisha, unafanyaje kazi yako ama unafanya kitu gani? Kwanza tutazame hii miongoni mwa kazi ambazo zimefanywa na Joel Matiku ma Photogenic Mtoto.
Bodaboda mpaka feli shilingi ngapi hapo?
Bukujelo hapa.
Ah, baridi twenzetu.
Kimalo, Kimalo, Kimalo. Ukitembea hiyo bukujelo, jelo unanunua energy, huku unasema ndani ya mwezi si una 30,000, ndani ya mwaka una kama milioni hivi. So umeshanunua bodaboda yako hapo. Tembea.
Yasi baba yangu chips kavu shilingi ngapi hapo?
Ah, chips kavu hapa 2000.
Ah, basi nifungie moja.
Ah.
Kimalo, kiasi kinauzwa shilingi 100. Katika 2000 kuna viazi 20. Kiasi kimoja unatoa chipsi 9. Kwa hiyo 9 mara 20 unapata viazi 180. Chipsi saa tatu hizo Kimalo. Kama unajaa sana njoo ule story.
Wewe. Mahari ya binti yangu ni milioni 6. Sawa sawa baba, hakuna tatizo.
Kimalo, milioni 6 unapata kiliku cha kubebea mizigo. Unafungua duka la spare za pikipiki au shamba la ndizi ambavyo kwa mwaka vitakuingizia hela kuliko kumnunua huyo mwanamke ambaye atakaa ndani. Kazi yake ni kukupikia, unamhudumia. Na siku nyingine atakukera na hata mtakuja kuachana. Milioni 6 mtaji huo Kimalo.
Kimaro, huo ni mtaji. Joel, inakuwaje?
Fresh kabisa bwana.
Uko poa?
Niko poa.
Idea hii ya mzimu wa Kichaga, idea hii imekuja namna gani kwanza?
Ndio. Yeah, hii idea kwanza niliwafikiria Wachaga, umeona?
Yeah.
Kabla ya kuwafikiria Wachaga, kuna clip nilikuwa naitafutia idea nyingine, yani ni hiyo clip inaitwa Moyo wa Msichana. Hasa wakati natafuta ile clip, idea ile clip ndo kwenye kuhangaika kutafuta ikaja ile idea ya nani ya Kichaga. Ilikuja tu yani kama niko na mdogo wangu tunajibizana hivi, so unajua amenani unaanza hiyo ni shilingi ngapi hivi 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 hivi. Yani nijikuta nikakokotoa kokotoa nikasema hichi kitu mbona kama kimekaa kiela hela inafanana na Wachaga, na Wachaga inavyojulikana Tanzania ni wabaili. Umeona, kwa hiyo nikaona hii kitu tukiita mzima Mchaga itapendeza sana.
Lakini watu wanakuwa wana sura ya kuwatazama kama ni wabaili, lakini watu ambao wana meki, lakini baadaye wanakuja wanafanya makubwa.
Ni kweli kabisa. Ndio hata kama hii clip hiyo ukiangalia vizuri, kuna wengine watacheka, kuna wengine watasema ulichosema ni kweli, ndio maana kuna sababu kuna watu wengi walikuwa na comment ulichosema ni kweli, ndio maana ukuta anafanikiwa. Mwana mtu anaweza kumuona baili lakini hujui yeye anapitia nini, yeye ana malengo gani.
Ana malengo gani?
Yes.
Na tutazame safari yako ya sanaa. Joel Matiku, wewe msanii wa maigizo lakini msanii chipukizi. Nini hasa kilikufanya uingie katika usanii?
Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2015, umeona? Nilikuwa na wadogo zangu tunacheza, nilikuwa nyumbani tunacheza kama kuna kimlima fulani tunapanda kwenye dude, tuna slide mpaka chini. Sasa ilipofika zamu mseleleko yani.
Mchezo wa mseleleko.
Ilipofika zamu yangu kupanda ile dude, kufika katikati likabiduka ile, nikaanguka. Wenzangu wakaanza kunicheka, kwa hiyo safari ilianzia pale.
Ikawaje yani umeanguka na kucheka?
Umeona? Baada nimeanguka wakaanza kucheka, sababu zamu yangu nimeanguka Nikiwa nikiangalia ile video nikawatumia na watu wengine ambao walikuwa kwenye simu yangu, marafiki zangu wakawa wanacheka. Kwa hiyo mimi nikamwambia ndugu zangu, mbona hichi kitu ni kizuri? Sasa tukafanya kingine, tukafanya kingine. Basi tukaanza. Umeona, nikaanza na nikiwa nikifanya clip, nakumbuka hata watu 10 nilikuwa sina. Walikuwa ni watu wa karibu sana, nawatumia watu watatu ta ta ta. Oh, nzuri. Umeona? Nafanya nyingine nzuri, hao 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 wenyewe wanawapa marafiki zake. Kwa taratibu taratibu hadi leo hii imefika hapa.
Ukitazama wakati unaanza ile mara kwanza katika mseleko umeteleza pale, umeanguka, lakini watu wakakucheka, lakini ukaona sawa, haina shaka safari inaanzia hapa.
Ndio.
Inawezekana Mungu alikuwa amelibidua lile ili kuambia bwana, kuna kitu ndani yako, na ndio iko hivyo.
Kweli kabisa. Kweli.
Ukitazama katika wale watu 10 na sasa hivi watu ambao wanakutazama, kuna tofauti gani?
Kuna tofauti kubwa sana, kubwa sana. Kwa sababu kama nilianza na watu 10 na sikukata tamaa, nikasema mimi nitafanya, nitaendelea, na sasa hivi watu wengi sana, yani zaidi hata ya 10,000. Umeona, kwa sababu Instagram na followers karibia laki na kitu. Kwa hiyo wale wote wanapenda ninachokifanya. Umeona, wote wananifuatilia. Na nilianza na watu 10 lakini sasa hivi na watu wao na nitaendelea kufanya.
Na awali kabla ya kwenda katika mseleko, wazo ambalo ulikuwa nalo ulikuwa unataka kuwa Joel nani?
Kiukweli niseme uongo, nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui chochote?
Kwa sijui chochote. Ila nakumbuka utotoni yani nilikuwa napenda sana mambo ya media haya. Yaani mimi nilikuwa napenda sana mambo ya media, ni kwamba niwe kwenye mbele ya kamera au nyuma ya kamera. Umeona? Ila swala hili la comedy sikuwahi kulifikiria kama mimi siku moja nitakuja kuvaa sijui vijola, madela, sijui nini, nitachekesha, sikuwahi kufikiria.
Umezungumzia swala zima la kuvaa vijora na madera katika kuchekesha. Unajisikiaje unapokuwa unavaa mavazi ya kike kwa lengo la kuchekesha?
Mwanzoni kiukweli nilipokuwa naanza ilikuwa ni ngumu. Hata nyumbani yenyewe mama mwenyewe, mama yangu, baba, yani ilikuwa ni vita. Mama anakivaa vile tu unaona kama unamwaibisha. Sasa kitu cha kufanya inabidi uaminishe kwanza. Umeona? Yaani ile kuvaa vile nguo za kike uaminishe hadi wajue kwamba huyu anachokifanya yuko sawa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kuwaaminisha kwanza. Kila siku vita ni ile ile, leo sivae, nenda hivi, nenda hivi. Hadi ikafika kipindi akiona mafanikio anaona, kumbe mwanangu ana nia. Yeye mwenyewe sasa hivi ndio supporter wa kwanza. Yaani nikitoa video, mtumie. Akikaa na mashosi zake, mwangalieni mwanangu.
Yaani mama kana mashosti.
Mama huyo, yaani kama mashosi zake, mwangalia basi, sijui kwenye magrupu ya kanisani yeye anapeleka tu. Yaani yeye ndo kawa wa kwanza kabisa. Lakini zamani alikuwa anakataa. Na mimi kuvaa vile ni kawaida, yani ni kawaida kwa sababu mimi sio mwanamke, sio nani. Kwa hiyo mimi najua nachokifanya, mwana mawazo yangu naweka kitu ambacho nachokifanya basi.
Haya, mtazamaji, ni Joel Matiku, msanii wa maigizo, ni Photogenic Mtoto. Ukiingia katika ukurasa wako Instagram ajiita namna hiyo. Tulianza kipindi kwa kutazama mzimu wa Kichaga. Bila shaka Kimaro umemtazama kwa utuo kabisa, namna ambavyo anashauriwa chips kavu, kanunue viazi kakaange. Mahari shilingi milioni ngapi ilikuwa?
Maana milioni 6.
Milioni 6, na wewe ni mtaji kabisa. Sasa hebu tutazame kazi yake nyingine ili kama kabahatisha kule, tuone hapa tuweze kumkosoa katika hili. Tumtazame Joel Matiku Photogenic Mtoto katika kazi yake nyingine hii ambayo ameifanya.
Sir. Good morning, my fellow students. Before I start my presentation, let me introduce you my crew members. This is Yasha, my BFF, and this is Yomari, my deco, and this is Eva, my roommate. And now I am introducing myself. My name is Boke Matiku Malanya. My father's name is Matiku. My mother's name is Christina. I am the last born of our family. I have two brothers and one sister. I come from Musoma. I speak three languages: English, Kiswahili, and Kikuria. Amangana class. My ambition is to become a president, and my hobby is playing football like Msuva.
Go to the point.
Okay, sir, before I go to the point, I wanted to advise my fellow students, especially girls. This is university. We come here to study. Don't mix love and education because it will confuse you and you will get a sub. And when you get a sub, you will carry. And when you get carry, you will disco. And when you disco, you will get a club. A club like Achibichibi Chibi yo, Kidimbwi and Tips.
And when you disco, you get a club. And you get a club, you will.
Wewe huyo ndio Boke.
Na idea hizi unatengeneza mwenyewe ama kuna watu wanakulisha ama inakuwaje?
Ndio. Idea hizi natengeneza mwenyewe na nafikiria cha kwanza nafikiria kichwa cha habari, umeona, afu naanza Kuzilisti taratibu taratibu, na nikiwa na wadogo zangu sometimes tunasaidiana, mtu akileta neno lake tunaandika, akileta neno lake tunaandika. Ila mara nyingi mi natengenezaga mwenyewe kabisa.
Naona kuna wasanii wengi ambao unashirikiana nao. Hawa wasanii unawapata wapi?
Kama wale nafanya nao, wale ni ndugu zangu mimi kabisa, yani ndugu toka nitoke, tangia naanza wao ndo nilikuwa nao hivi mpaka sasa hivi tumefikia hapo, yani ndugu zangu.
Kwa hiyo kwenye mseleleko kukuonyesha kipaji wewe, kwa kupitia wewe sasa kipaji kwa wengine nacho pia kimeanza kuonekana.
Yeah, ikionekana kwa sababu wale, yani wale sio macomedian, umeona? Mimi ndio comedian, wale wanafanya kunisupport mimi, umeona? Sababu wao yani hawajui chochote kuhusu haya mambo ya comedy. Mimi ndo nilikuwa na force kila siku. Unajua mwanzoni ile njoo tufanye, mwenyewe anaona ah, huyu naye vipi? Njoo tufanye kila siku na force hadi sasa hivi yani ishakuwa mazoea na wenyewe washapenda kwamba kuna clip poa tufanye. Tufanye, wenyewe washazoea wanaona kawaida kabisa. Yes.
Naam. Naam, tutazame ya urithi kabla ya kuendelea mbele na kutazama watu wanakupata namna gani.
Yes.
Tutazame hii kazi yake nyingine ambayo inazungumzia swala zima la urithi.
Wewe huwezi kukaa na sisi kwenye hii nyumba. Mama, Baba yako alishafariki. Naomba uondoke. Hii nyumba ni yangu na mwanangu. Hapana, ngoja niwaambie, ilikuwa hivi.
Mwanangu, wewe ndio mlisi wa hii nyumba.
Baba, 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 baba! Haiwezekani, haiwezekani. Mlisi ni mwanangu, ondoka. Sawa, sawa. Baba, baba, mwanao nahangaika. Baba, baba, baba.
Mwanangu, usijali, utafanikiwa mwanangu.
Mama, Simon, kaka, nimewasamehe kwa vyote mlivyonifanyia.
Haya, kwa walikuwa wanataka kufanya dhulma, kwa hiyo ikageuka.
Yani hii ukiangalia Bongo Movie ya zamani, clip zao ndo zilikuwa za design hii, yani kwamba mtu akimwambia sijui ngoja nikusimulie, anaganda kidogo, kamera ina zoom, kwa hiyo kitu kama hichi, sijui yule baada ya miaka 10 amefanikiwa. Ni maisha ya Bongo Movie yanakuwa marahisi kuliko hata maisha ya ukweli.
Maisha ya Bongo Movie.
Yaani kwa ni marahisi sana, kwa kama baada ya miaka 10 ashatoboa, lakini kwenye maisha ya ukweli hata miaka 20 hata gari lenyewe usipate. Bora.
Na wewe unafanya tu kurusha katika mitandao ama vipi kazi zako unaziachia?
Mimi narusha Instagram, narusha na YouTube pia. Yes, na social media ya TikTok pia napeleka clip zangu.
Hapo kwa Instagram watu wanaweza wakakupata kwa jina gani ili watazame vituko vingi zaidi?
Kwa Instagram unaweza kunipata kwa jina la Photogenic Mtoto.
Photogenic Mtoto.
Photogenic afu underscore mtoto. Yes, alafu kwa nani YouTube pia unaandika hivyo hivyo Photogenic Mtoto unaipata.
Na namba ya simu sasa, endapo kuna photogenic mtoto mwingine anatamani kufanya kazi na wewe au aje kujifunza au akushauri zaidi, kwa namba ya simu unapatikana kwa namba gani?
Namba ya simu ni 0692 45 16 74.
Okay, rudia tena 0692.
0692 45 16 74. Alafu hiyo haipatikani tu, hadi Airtel Money pia inafanya kazi.
0692 45 16 74.
45 16 74.
Kama namba yake inavyoonekana hapo katika runinga, hiyo ni nambari ya Joel Matiko. Nikwambia tu tupo mubashara pia kupitia YouTube ya TV Tanzania pamoja na Facebook ya TV Tanzania. Anakwambia sio kama haipatikani tu,
Hadi Airtel Money. Ukiona akipiga haipatikani, Airtel Money, ingia Airtel Money itakuja.
tuma muamala inapatikana. Mbali na kuchekesha hivi, unajishughulisha na shughuli gani nyingine?
Yes. Ukiachana na comedy pia mimi ni photographer, ni music video director hivyo.
Kwa photographer unafanya katika mazingira yapi yapi?
Kwenye photographer nafanya katika wedding hizi, sijui events, hizi photoshoot zetu za vijana hizi za location zote.
Na katika muziki labda
Kwenye music pia nafanya music video hizi, sijui R&B nini, na kuna fashion video, video za events zote tunafanya.
kwa unafanya upo chini ya watu ama unafanya una kampuni yako?
Niko mimi mwenyewe, ila ndoto yangu ni kuja kufungua kampuni.
Kwa sababu una vifaa vichache vichache ama unaazima.
Yes. Ya, sasa hivi nina vifaa vichache tu, nina vifaa vichache, nina kamera na baadhi ya vifaa kompyuta na vingine ambavyo vinatumika kwenye nani, kwenye production.
Vijana unawashauri kitu gani hasa katika kutimiza ndoto zao, hasa kwa wale ambao katika uga huu wa sanaa?
Kwa kweli sanaa ni ngumu. Yaani tuache tu uongo, sanaa ni ngumu. Kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika ni usikate tamaa, alafu uwe na imani kubwa sana. Yaani imani kubwa sana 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 kuendelea na sanaa. Ndio hivyo.
So unasema sanaa ngumu, alafu wewe bado upo katika sanaa, na walau katika mazungumzo yetu hujazungumzia kwamba mimi nina mpango wa kuacha sanaa.
Mimi siwezi kuacha kwa sababu mimi nina kauli mbiu yangu, ninapambana mpaka nishinde. Kwa hiyo hii safari niloianza siwezi kuiacha. Yaani sasa hivi uamue kwenda Arusha, alafu sijui gari limeharibika uishie njiani. Yaani wewe lengo lako kufika Arusha. Kwa hiyo lazima tufike Arusha.
Kwa katika hilo, katika mapambano yako unataka kuja kuwa Joel wa namna gani?
Mimi nataka kuwa Joel kwanza, awe mtu poa, nitakuja kuwa comedian, nitakuwa photographer, videographer, yaani ni multi talent. Unaona? Ndio hivyo.
Na labda kuna shughuli mbalimbali huwa unakwenda kwa ajili ya kufanya comedy.
Hapana, kwa sababu mimi kwanza watu ambao hawajui mimi nina aibu sana mbele za watu.
Sasa comedian afu na aibu inakuwaje sasa?
Na mimi nishazoea kwenye kamera tu hivi, niko na ndugu zangu hivi na hivi. Ila mbele za watu kaka, nina aibu sana. Sana.
Sasa unafanyaje kazi kama watu, kwa sababu itafika wakati watu watataka bwana, tutataka Joel, kuna shughuli yetu aje apige stand up comedy hapa.
Sasa hapo stand up comedy hapo ni kitu kingine hapo. Labda ni yenyewe tena niende kujifunza, maana stand up comedy yenyewe na vitu vyake, maana sisi ni content creator wa mtandaoni. Maana sisi hadi video yangu ucheke, mimi nishaingia kwenye kompyuta, nimekueditia, nimekuwekea effect ndio unacheka. Ila stand up comedy ni kitu cha pale na pale. Kwa hiyo sio kirahisi sana. Unaweza kuongea kitu watu wasicheke, wanasema, hapa ninatoa hotuba au wala.
Namba nini unawashauri wasanii ambao tayari wana majina katika kuwasapoti wasanii wachanga kama nyinyi?
Kwenye kwa support watukunjulie tu, yani wawe na moyo wa kizungu. Ile kitu kizuri unasema kitu kizuri una nani, yani wawe na moyo huo.
Kwani kwa sasa upate comments za namna hiyo?
Sidhani, kawaida sana yani.
Kuna wakati unatuma picha zako ama video zako hizi katika mtandao wa Instagram ama mtandao mingine ya kijamii, ushakupokea ujumbe mtu atakata comments pale ameandika kitu ambacho kukatisha tamaa kabisa?
Ipo, zipo. Hujui, sijui una lolote, una nini? Unajua, ila vyote hivyo unaweka pembeni.
Hao ambao wanakuambia hujui, unapokeaje?
Kawaida tu, kwa sababu kwenye maisha kuna changamoto yani huwezi kuwa unafanya kitu kila mtu akakiona kizuri, umeona? Hata nani yani, hata wewe mwenyewe hapo blaza, kuna watu pia wanakuona kwenye jicho la ubaya, kuna wengine wanakuona ni sawa, umeona? Kwa hivyo vitu vyote ni changamoto, na hiyo changamoto ndio inakufanya wewe uende kwenda level nyingine. Kwa hiyo ukipumbazwa na hii sasa huwezi kufika pale yani. Hii lazima ukutane nayo, yani lazima, yani lazima. Kwa hiyo vitu kama hivyo unavichukulia tu kawaida, wewe unaendelea mbele.
Na Joel, nikushukuru sana kufika studio hizi za ITV Superbrand Afrika Mashariki hapa Mikocheni.
Na asante sana.
Na mtazamaji wa ITV na mtazamaji wa Kumekucha ambao tangu ulianza tangu pale majira saa 12 kamili asubuhi, na ndio hivi tunahitimisha safari ya Kumekucha. Nikushukuru kuchagua kutazama ITV, chaguo sahihi kabisa, lakini pia nashukuru wale wote ambao wamefanikisha Kumekucha Kishindo kwenda hewani kwa siku hii ya leo, lakini pia ambao wamefanikisha Kumekucha kwa ujumla wake kwenda hewani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Maulidi Kambaya, nilikuwa na Joel Matiku, msanii wa maigizo, unaweza kumuita Photogenic Mtoto. Tulikuwa tukitazama wasanii chipukizi, lakini pia nashukuru mafuta ya kupaka ya Konfi ambayo inakujali milele, tulikuwa nao hapa na nikwambie tu usiache kupaka mafuta ya Konfi wakati wote ile asubuhi, mchana ama jioni, anapaka baba, mama, mtoto, mjomba, shangazi, yeyote yule anapaka mafuta haya. Endelea kutazama ITV Superbrand Afrika Mashariki. Muda mfupi kutoka sasa utapata marudio ya tamthilia ya Uzalo, na hii ni ITV. Mengi mazuri yanafuata.